Mwaweche ni mojawapo ya vijiji sita vinavyosemekana kuwa na madini ya thamani. Kijiji hicho kinapatikana katika wodi ya Kinondo katika gatuzi dogo la Msambweni, kaunti ya Kwale. Wakazi wa kijiji hichi ni wakulima wadogo wa nafaka na mboga na vile vile ni wafugaji wa kuku, mbuzi na ng'ombe. Shirika la kijamii la utetezi wa haki za kimsingi za wanawake lilifunga safari hadi kwenye kijiji hicho na kupata maoni yao kuhusu zoezi zima na mahusiano yao na kampuni hiyo ya Base Titanium na kutuandalia taarifa hii.
Mimi nilihamishwa kutoka Maumba nikahamia hapa Barcelona, lakini ukija kwangu utadhania ni kama sijawahi hamishwa, yaani kiumaskini kabisa maisha ninayoyaishi, kwa sababu ile hela walionipatia ni kidogo sana, na nikaahidiwa kwamba unapohamishwa wewe si utakuwa ni mwathiriwa, utapata kazi, ama familia yetu watu kadhaa wataajiriwa kazi, lakini hakuna hata mmoja aliyechukuliwa. Ama huyu msichana umemtongoza, umempatia mimba, umemkataa wewe, halafu saa hii amezaa yule mtoto, umemwona tena ni mzuri, ataka kumrudia tena, unafikiri atakubali? Sasa ndio hiyo sasa Base tunaiogopa kusema ule ukweli, kwa ahadi zake za uongo peke yake.
Lakini mara nyingi mimi hutengwa, maana hawataki tuongee na wananchi ile ukweli. Tunataka kamati ambayo imechaguliwa na wananchi. Sasa unajua kuna ile umechaguliwa na mwananchi, lazima urepresent mwananchi, si ndio? Mimi kama nitakubali huyu jirani yangu ahame, kwani mimi ndio nitabaki na furaha?
Tangu unataka hata hutaki. Sasa kuna maboma kadhaa tulishuhudia walikuwa wanapinga mradi, lakini walikuja kuvunjiwa kwa lazima. Sasa tulipoona vile sahihi, inabidi unataka chimbeni, hamtaki nyinyi chimbeni, hatuna haki tena. Yani kwa kusema ule kweli, walikuja wakavunjiwa, askari wakuwa wamesimama hapo, magari kadhaa, kusema kitu uletee. Sasa tulinyamaza.
Kwenda Kinondo kule tunawekewa mikutano, huwa tuna kama tikiti huwa tunatumia 400 ama 450. Ikiwa ni miguu mtu anatumia, watumia kama masaa 4 ndio waweza kufika mkutanoni saa 4. Sisi twaomba kaunti tukaribiwe na mikutano huku karibu na sisi, tuwe twaweza kuhudhuria watu wengi.
Mimi mwana kijiji ninakataa, ninapinga, sitakubali mtu ambao shamba lake halijaguzwa aongee kwa niaba ya shamba yangu, na tumekubaliana sisi sote tutapinga.